And I want to thank President William Ruto for accepting to host us as the leadership of Siaya County. Under the new constitution, no county can operate in isolation. No county government can operate in solo. The constitution dictates that county governments work in tandem, in coordination with the national government. Kaka jo Siaya, we must be in the forefront in ensuring that there is a harmonious relationship between our county government and the national government led by President William Ruto. Rafiki yangu Mheshimiwa Kuria, kwa hakika yale umesema juu yangu ni kweli. Vile ulinisaidia kule bungeni nikawa mwenyekiti wa PAC. Lakini ile jambo ningependa kukuomba Mheshimiwa Kuria, saa zingine unapeleka mambo polepole kidogo. Hii maneno ya recruitment ya prison warders, kama kuna kasoro tujadiliane kwa undani kama watu wa nyumbani, kama serikali, kwa sababu tukileta hapa mbele ya wananchi wanaweza kukosa mwelekeo, na sisi ndio tunafaa tuwapatie mwelekeo. La mwisho kabisa, hii safari tumeanza ya kuunganisha Wakenya chini ya Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, lazima tufikishe mwisho, tufikishe mwisho kabisa. Wale ambao wanatembea wakieneza mambo ya ukabila watabaki nyuma peke yao. Wakenya wengi wameamua ya kwamba tukiendelea mbele lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, na mambo ya ukabila tuachane nayo kabisa.
I'm asking the Catholic Church, because of today, to be able to invoke the Holy Spirit with fire to light up the mouth of the former Deputy President, Wamunyoro. Because if we were to wait for him for that long, his mouth can burn, his lips can burn the country. And if he means well for the country, because he says he's Mr. Truthful, the land that he took from Olas, from Alego in Nairobi, and Olas is stricken, poverty stricken in Alego, he should return that land. Hii maneno ya uongo haitasaidia nchi. Sisi kama Wajaluo tunasema hivi, tunalipa ushuru kama Wakenya. Ile ushuru tunalipa ilichukuliwa na Kenyatta, ilichukuliwa na Moi, ilichukuliwa na Kibaki, ilichukuliwa na Uhuru, na saa hii tumesema Ruto pia achukue. Lakini tunataka tufanye audit. Audit. Hiyo pesa ilipelekwa wapi? Kama tunalipa kama nchi, we must also as Luos benefit from the loan we are paying as a country, as the Republic of Kenya. And I want to congratulate the president for being forthright and ensuring that there's affirmative action in supporting our people.
I want to tell the president that we'll stand with him when the right time comes. And I want to ask the Luos in wherever they are that it's not right for us always, people to always have doubts about us. It's not good for people to have doubts about us. That now the president has laid for us the red carpet. The president has accommodated us fully. We should not give the president mixed signals. We should not give the president mixed signals that whether we'll go with him or not. We must show the president that we'll stand with him when the right time comes. It's the right thing to do now and when the elections come.
Asanteni sana, karibu sana wageni wetu.
Nyasaye ber seche te.
We how do you? Unasema jina lako, your position, unaenda unakaa chini. Mimi nimesema tayari. Hakuna siasa leo.
My name is Catherine Ochieng Mosh. I'm Jagoro Mayala Parish. I'm Jagoro Mara.
Wan joneno, an iluonga ni Milly Onyango, jagoro maduong' Mtundu Parish, Assistant Secretary Alor Deanery.
Energy and Petroleum, and all the officers of the national government present.
At this juncture, we are done with the clergy, we are done with the religious men and women, seminarians. I want to hand over.
Nataka kuanza shughuli ya pili katika hii siku ya leo, ambayo nashukuru sana kipindi cha kwanza, awamu ya kwanza.
Ng'ato ne winjo dhoge owuon. Giduto ne ging'eng', kendo ne gihum kagiwacho niya, "Donge ji duto mawuoyogi gin jo-Galili? Mtakatifu nomiyogi. E Jerusalem ne nitie Jo-Yahudi moluoro Nyasaye Asia, Frigia, Pamfilia, Misri kod dir Libya mokiewo gi Sirene.
Entertainment. And at this juncture, Waheshimiwa, I want to introduce the first team that will lead the entertainment session to entertain us. Kindly get ready. Welcome.
Secondary school. So my first point is to just welcome everyone who has taken his time or her time from the Father Reverend that the school, the church was officially started in 1913. So that's why, so since that time we've run along different levels of education. We had CPE, we had KCP.